Wengi hujiuliza kuzimu iko wapi? Kuzimu ni nini? Au mtu akifa ndo anaenda kuzimu?
Uajabu na maajabu yake.
Kuzimu ni huko ambako binadamu wanasadikiwa kuendelea kuishi baada ya kufariki dunia. Imani hiyo ni ya zamani sana na kujitokeza katika visa asili na dini nyingi kuanzia dini za jadi. Ingawa imani hiyo ina tofauti nyingi kwa ujumla, wengi wanasadiki mtu au roho yake anaendelea kuishi kama mzimu. Katika Biblia kuna maendeleo ya ufunuo hata kuhusu swala la kuzimu, na ukamilifu wake uliletwa na Yesu ambaye alifundisha ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Lakini pia anasadikiwa kuwa kisha kufa alishukia kuzimu ili kutoa huko uadilifu wa kale kwa kuwatenganisha moja kwa moja na waovu na kuwaleta pamoja naye mbinguni. Mfano, ili uweze kunielewa vizuri, hapa duniani mshukiwa wa kosa la jinai la mauaji akikamatwa huwekwa rumande ya polisi, yani lock up, ili kusubiri kupelekwa mahakamani kusikilizwa kesi yake na kuhukumiwa kwenda kutumikia jela kama akithibitishwa ya kuwa ana hatia. Kuzimu ni rumande ya kiroho ya watenda dhambi ambako hupelekwa baada ya kufa wakisubiri siku ile ya mwisho ya hukumu. Tofauti ya rumande ya duniani ni kwamba ukiingia kuzimu wewe moja kwa moja ni wa motoni. Wenzetu wa Katoliki wana mafundisho yanayotaka kufanana na toharini yaitwayo Pantagoli. Watu wengi wanafikiri kuzimu ipo chini kila mahali. Hapana, kuzimu ni kweli ipo chini na urefu wake ni kuanzia ardhi ya kwanza hadi milioni 800 kilomita urefu wa kutoka duniani. Shetani kuu yupo ardhi ya milioni 300 kilomita na Lucifer yeye yupo katika ardhi ya milioni 299 na laki tano kilomita, na roho mchafu ambaye aliitwa Maxwell yeye anaishi milioni 299 kilomita. Ukiangalia utaona hao wapo karibu karibu, au wengine wote wapo katika ardhi ya 100,000. Kuzimu ipo kama ilivyo huku duniani, ipo bahari, visiwa, mabara na miji. Katika ardhi hii kuzimu ipo chini ya bara la Asia, ipo chini ya mji wa Lagos, ipo Sudan, ipo katika mji wa London na Russia Federation, Australia, Madagascar, Somalia, Amerika katika jimbo mojawapo, Syria, Libya na Egypt, ambapo Madagascar kama kisiwa cha kwanza kuwepo na eneo la kuzimu, lakini ikiwa ni kisiwa cha nne kwa ukubwa duniani. Ni kisiwa kilichopo katika bahari ya Hindi mashariki kwa pwani ya Afrika, ikiwa na mji mkuu Antananarivo, eneo kubwa likiwa limezungukwa na maji. Ilifanikiwa kuwa na uhuru wake tarehe 26 Juni mwaka 1960, ikiwa lugha kuu ni Kifaransa na Kimalagasi. Kisiwa hiki kina uajabu wake, lakini inasemekana kuwepo na kuzimu katika kisiwa cha Madagascar.
Uajabu na maajabu yake.
Tarehe 26 Februari 2018 imegundulika kuwepo makaburi yenye majeneza kadhaa yaliyotengenezwa kwa mawe ya kale na mkufu ulio na ujumbe kutoka kuzimu vimegundulika nchini Misri. Ugunduzi huo umefanywa Misanya kusini mwa Cairo. Makaburi yaliyogunduliwa ni zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Ugunduzi huo umefanyika Minyama kusini mwa Cairo. Makaburi yaliyogunduliwa ni zaidi ya miaka 2000 iliyopita na shughuli ya ufukuzi ilitarajiwa kuchukua miaka takriban 5. Waziri wa mambo ya kale Misri Kadri Enanya amesema makaburi hayo yana majeneza 40, vito, vyungu na barakoa ya dhahabu. Amesema kuna mashimo ya kuweka majeneza chini ya ardhi ambayo ni ya enzi ya Mafirauni hadi enzi ya Wagiriki mnamo mwaka 300 BC. Katika majeneza hayo ulipatikana mkufu mkesha wa mwaka mpya ukiwa umeandikwa ujumbe heri ya mwaka mpya. Inasemekana huu ni ujumbe uliotumwa kwetu kutoka kuzimuni. Lakini pia miongoni mwa majeneza hayo, mapema mwezi huu wanakiolojia waligundua kaburi la kasisi wa kike ambaye alizikwa miaka 4400 iliyopita.
Neno kuzimu linatokana na neno la Kilatini flanam au iflanans, kwa maana ya chini, mahali pa chini au chini ya ardhi, na linahusiana na maneno Sheolom Kibrania na Hades Kigiriki. Kulingana na dini nyingi, ni mahali ambapo baada ya kifo nafsi za watenda dhambi huteswa milele. Kuzimu imegawanywa katika miduara ambayo kwa kiasi kikubwa ni 9 kulingana na mawazo ya Aristotelian Thomistic. Kwa maoni ya imani zingine kama Freemason na Gnosticism, wanasema kwamba Lucifer alikuwa wa kwanza wa malaika walioanguka, sio Shetani, na kwamba ndiye anayetawala kuzimu.
Uajabu na maajabu yake.
Inasemekana wanawake ni wengi kuzimu kuliko wanaume. Ni kwa nini? Narejea nyuma kidogo. Kiufupi ni kwamba eneo la zinaa ndilo linalotumiwa sana na nguvu za giza katika kuwateka wanadamu. Kuna mamilioni ya viumbe wa baharini ambao hutumika pia kuja duniani kuwatawala watu kupitia tamaa za zinaa. Mwaka 1986 mwezi wa 7 walituma viumbe milioni 30 kutoka chini ya bahari kuja duniani wakiwa na maumbo ya wasichana wazuri sana. Walianza kufanya kazi kama makahaba katika miji mbalimbali maarufu duniani. Wasichana hao ambao kimsingi ni mapepo waliletwa duniani kuongeza idadi ya wenzao ambapo tayari walikuwa kabla yao, na kazi zao zilikuwa zinaishia siku ya kwanza ya mwezi wa 7 mwaka 1997. Viumbe hao walitumwa hapa duniani kuchukua nafasi ya hao waliomaliza kazi yao ili kuongeza nguvu mpya ya zinaa hapa duniani. Wengi hufananisha kuzimu na jehanamu. Ukweli ni kuwa jehanamu au motoni ni jela ya kiroho ya watenda dhambi ambako hupelekwa baada ya kuhukumiwa hatia zao siku ile ya hukumu ya mwisho. Na kwa kuwa Mungu huhukumu kila chenye dhambi, vivyo hivyo mauti na kuzimu ambako dhambi zote zitakuwa kwao siku ile ya mwisho. Hebu tuone neno la Mungu lisemavyo kuhusu maelezo haya katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 20 ambao unasema maneno haya: Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000. Akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena hata ile miaka 1000 itimie. Na haya ndio yasemekanayo kuhusiana na neno kuzimu, the darkness place, kuzimu. Na hii ni Uajabu na Maajabu Yake. Ni msomaji wako Ismail T. Jafari. Usisahau kusubscribe, kukomenti na kushare Syli Classic TV.